Mtazamo wangu tofauti nilivyokuwa nimeuona kwa njia mbadala ya kuifanya kazi hii.
Ehe, kwa hiyo wewe ukachagua useremala baada ya kuwei zile mbili ukaona acha mimi nifanye useremala. Kwa hivyo hapo ushajibu swali ambalo nilikuwa nataka kukuuliza ni kwa sababu gani wewe ukaweza kuchagua useremala. Kwa hiyo hebu tupe sasa kazi yako, tupe mengi zaidi kuhusiana na your day to day activities kama seremala.
Safi kabisa, madam, na ninashukuru kwa sababu ya hii kazi. Mimi kama seremala najivunia kuwa mseremala.
Good.
Nashukuru kwa sababu hata jina ninaloitwa leo hii, na ukija na kuuliza, ndio tuko waseremala wengi, ndio katika mji wa Kehancha, katika Kuria, lakini ukija umtafute mtu anaitwa seremala, watakuleta kwangu mimi.
Ndio. Ni wewe. Ukweli pia mimi jana nilipokuwa nakutafuta nilikutana na seremala wengine, lakini mimi nikawauliza seremala yuko wapi?
Ndio.
Ukweli.
Ni kweli, nilipenda kuitwa seremala kwa sababu nilijivunia kazi yangu. Mwanzoni nilikaa kama ni mtu ambao nina sita sita kwenye hii kazi, maana nilipokuwa nimeanza sikuona yale matunda ya hii kazi. Nikafika mahali nikawa nimeogopa na nikawa nimefika mahali ambapo ninataka kuiacha hii kazi. Nikataka kuingia kwenye biashara fulani ya kuwarembesha wakina dada na kuwaletea vitu ambavyo wanaweza wakavalia, vinaweza vikaweka katika hali nzuri. Sababu niliona kwamba kina dada wana hela na vitu ambavyo vinawafaa vinawasababisha mara nyingi kutoa hela. Basi nikawa nimekaa katika hali, kwa sababu watu walioniajiri kazi mwanzoni walitaka kunivunja moyo. Unaenda unafanya kazi nzito, lakini matunda ya hiyo kazi hauioni. Inavunja moyo sana, kwa sababu umefanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni. Hela unazopewa ni zile tu labda umekula mchana, kwa sababu maisha ambayo tunaishi hauwezi kuoperate kutoka nyumbani kwenda kazini kwamba unafanya, lakini tunahitaji kula vizuri, maana kazi tunaifanya ni ngumu sana.
Ndio.
Basi katika hali hiyo ikanivunja moyo kutaka kuondoka kwenye kazi ya useremala. Basi nikapata baba mmoja anaitwa Kegoma. Huyo baba nampenda sana kwa sababu alinitia moyo na akanipa motisha kuendelea na kazi hii. Huyo baba namheshimu sana na ni jirani yangu tunakoishi. Huyo mzee akaniambia kazi tunayoifanya mara nyingi unaweza ukavunjika moyo sana kuifanya kwa sababu ni vile watu wameichukua na mtazamo wao. Sasa kazi unaifanya huwezi ukafanya kazi mbili kwa wakati mmoja, kwa sababu kazi ya kufanya biashara ya kuzunguka, nilifanya kitu inaitwa uhoka ama machinga. Nilikuwa natembea na vibeti za kina mama, natembea na kanga za kina mama, ninatembea na mapasia, unaona?
Wow.
Sasa nikafanya kazi ile, lakini kazi ile ikanivunja moyo kidogo, kwa sababu hakuna mtu angetoa pesa moja kwa moja, angekwambia kwamba atakulipa nusu, baadaye nitakutafutia polepole. Kazi ile nikaona kama nimewekeza hela zangu nyingi, lakini hainipi tena moyo wa kuendeleza. Nilipokuja kwa yule baba, alikuwa na sehemu ya kazi, nyumba yake ambapo alikuwa anafanya kazi, alikuwa na mashini. Nikamsihi baba, kama unaweza ukanipa nafasi nikafanya pamoja na wewe. Kaniambia kama una uwezo wa kufanya kazi, basi unakaribishwa, nitakupa nafasi. Basi nikawa mtendakazi chini yake kidogo. Akaniambia baba, haina haja ukanifanyia kazi muda wote. Unaweza ukawa unapokea kazi kutoka kwa watu na ukaja ukaifanya kwangu. Basi akanitia moyo. Enzi hiyo hatukuwa na hivi vyombo vya utendea kazi kama simu. Tulikuwa tunafanya kitu manual. Mtu atakutafuta manual, aje akutafute uliko, akupe kazi. Mara nyingi ningependa kuboresha kazi yangu kwa sababu singeweza kuuza watu kwa kuona machoni, lakini ningeuza kwa nafasi ya pili kwa yule mwenye anaenda kwa boma lile.
Anapokuwa pale kuna kazi nimeifanya, aliyenipa kazi nikamboreshea mazingira mazuri ya kazi, na mwisho wa siku ananipatia mteja wa pili.
Mhm.
Anasema, ni nani aliyekutengenezea hiki kitu?
Mhm.
Sema kuna kijana mmoja yuko pale Kehancha.
Mhm. Mhm.
Basi kwa jina langu likawa hivyo.
Mhm.
Anashukuru Mungu, huduma ninaifanya kanisani ni huduma ya uimbaji.
Mhm. Mhm.
Sasa kuna mzee mmoja anaitwa Kiande aliwimba wimbo mmoja ambao unaitwa Seremara.
Mhm. Ndiyo, seremala,
Sasa ule wimbo nilipokuwa ninamtumikia Mungu kanisani, kuna baba mmoja akawa ananiona nina dance pale, ninatingiza tingiza miguu kama Kiande.
Mhm. Mhm. Ehe. Ehe.
Sasa akanichukulia ule wimbo akasema Seremara. Basi akaunganisha na kazi naifanya.
Mhm. Ah.
Basi pale pale akawa ananiita madhabahuni, wapi yule kijana mseremara?
Mhm. Mhm.
Njoo ukamtukuze Mungu mahali hapa.
Mhm.
Sasa jina lile na kazi yangu vikaendana.
Mhm. Das ndiyo.
Maana vile nilivyokuwa nina dance kanisani nikitingiza miguu, akaona basi huyu ni Kiande Seremara, ikashikanishwa pale.
Ehe. Ehe. Kiande. Mala ndiyo.
Nikashukuru Mungu, jina lile likaoana na kazi naifanya.
Mhm.
Watu wakawa wananiita ni Seremara amenifanyia kazi hii. Akija atafute jina Seremara, anasema wote sisi ni wa Seremara, unamtafuta Seremara yupi?
Mhm. Mhm. Mupi. Ehe.
Basi kunitofautisha Seremara na watu wengine, kasema kuna kijana moja mrefu hivi mweusi hivi anakaa hivi.
Mhm. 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 Mhm.
Basi kutoka pale basi lile jina likaweza kupata umaarufu, nikafikia pale ambapo nilifika nikufahamika.
Ndiyo. Mhm. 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 Umetoka mbali kweli.
Ndio.
Ehe, kwa hiyo na je, kazi yoyote ile haikosi changamoto. Changamoto zipi ambazo umepata kwenye kazi ya useremala?
Ni kweli kuna changamoto nyingi hata niliowaeleza mwanzoni, kutaka kukata tamaa, kwa sababu kazi hii kwa kweli ukiwauliza, naweza nikasema wahenga ni watu wa kitambo, watu waliokuwa wanafanya kazi hii mwanzoni.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ni kweli hawakuboresha mazingira, manake pato lilikuwa chini sana.
Mhm. Kwa hiyo changamoto ya kwanza ni pato.
Manake ni pato, hali ya mazingira ya kihela husababisha watu wengi hata kuresign kazi, kwa sababu pesa ndio nyanzo, ndio chanzo cha kila maisha.
Mhm. Ukweli. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo kazi hii wakati mwingine pato liko chini.
Mhm.
Hauwezi ukajua ni hela ngapi umeingiza kwa siku, hauwezi ukajua ukatathmini kwamba kwa mwezi unaingiza hela ngapi, ili kwa sababu hela zinakuja kwenye awamu, kwenye msimu.
Mhm. Mhm. Ah.
So inategemea na mpangilio uliopo kwenye mtu binafsi, vile umepanga mikakati na kazi unaifanya.
Mhm. Mm. Mhm. Mhm.
Ndiyo, ndiyo.
Mhm. Na changamoto za kutoka kwa upande wa wateja kwa mfano.
Ni kweli kwa upande wa wateja tunakumbana na changamoto nyingi.
Mhm.
Unaweza leo ukapata mteja mzuri, lakini baadaye usitarajie kupata mteja wa pili kuwa mzuri tu.
Mhm.
Wateja wametofautiana kwa tabia, kwa sababu unapata leo, unapata mteja anataka kazi yake kwa haraka, umfanyie sasa hivyo abebe, hajajua kwamba jana kuna mtu alikupa kazi ambayo unahitaji umtengenezee.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa anapokuja yeye anataka umpe mstari wa mbele, umalizie kazi yake kwa wakati huo ambao amekuja.
Mhm. Mhm. Ah.
Umeona?
Mhm.
Sasa bila kuwa patient, kuna watu hawana uvumilivu, na kuna mtu anataka umfanyie kazi itoke kama vile alivyoiona.
Mhm.
Sasa hauwezi ukaifanya hiyo kazi kwa haraka aliyonayo.
Mhm. Mhm.
Unahitaji kwanza uweze kuwa na mbinu mbadala na uweze kupangilia ile kazi kwenye njia nzuri, ili unapofanya ile kazi, wakati mwingine unatoka unarudi nyuma, unaitazama ile kazi kwenye njia nzuri, ukaiona kama alivyonipa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa mfano sasa hivi teknolojia ambayo tuko, kazi nyingi zinaondolewa, zinavutwa kwenye mitandao.
Mhm.
Mtu anaenda anaangalia kazi fulani anayoipenda, akaiona kwenye mtandao, anakuletea, anakuuliza, mpendwa, sijui kama unaweza ukafanya kazi kama hii.
Mhm. Ndiyo, anakuletea.
Unajua sisi kama mafundi hatuwezi tukakataa hata kama hatuna huo uwezo, Manake tunachohitaji ni hela.
Eh. Ndio.
Unaona? Sasa unapata mtu unajiweka katika hali ya kukubali, lakini sasa hataki kukupa muda kufikiria na kupata picha ile ya kazi, kwa sababu na sisi pia tunaenda kwenye mtandao tunavuta ile kazi sasa kuiweka vizuri, ili tukaweze kusema kama kazi hii ilifanywa wapi na alitumia vifaa gani kutengeneza kazi hii ikatoka vile ilivyo.
Muda. Itatokeaje?
Sasa ule muda haupo kwenye mazingira ya mtu aliye na haraka. Sasa hiyo ni changamoto ambayo tuko nayo. Inahitaji mtu awe na uvumilivu kidogo, na ili ukaweze kumwambia basi kazi hii nitakupa muda fulani, ili ukaweze kupata picha ya halisi ya ile kazi, na ule moyo ulio nao kwa ajili ya kuifanya kazi ile, mshahara wake ndio utakao kulipa ili ukaboreshe mazingira yale. Sasa uvumilivu unakosa kwa wateja. Hiyo ndio changamoto kubwa sana.
Aha, inapofikia kwa wateja.
Alafu changamoto hapo hapo, mtu amekupa kazi ambaye ni nzito, unahitaji akili ya ziada, mafikirio mengi. Sasa kulingana na ule muda ambao amekupa na kazi ambayo amekupa, pato ni ndogo ama hela ambazo amekupa ni ndogo. Unaona, anataka kazi nzuri na uboreshe, lakini hela ndogo.
Lakini hela ndogo, ndio.
Sasa unajaribu kuipimanisha, ukiangalia muda utakaoifanya ile kazi na pesa ambazo amekupatia, unaogopa kidogo. Unaona? Sasa kwenye hali ile unapata mara nyingi tumetumia vifaa ambavyo sio sahihi kwenye ile kazi kulingana na pesa ambazo amekupatia. Ndiyo changamoto kubwa sana.
Aha, sawa kabisa. Asante sana Daniel Mwikwabe, jina lake ambalo anajulikana kwa msikilizaji ni Seremala. Haya ni mazungumzo yanayohusiana na biashara na ujasiriamali. Kwa msikilizaji na mtazamaji wa Pure Africa TV, ni mazungumzo ambayo yanafaa kukufanya pia na wewe mzazi uliye nyumbani ukaweze kumshauri mtoto wako ipasavyo, na pia kama wewe ni mwanafunzi umekamilisha shule, umekaa nyumbani miaka mingi, unaweza ukajaribu ujasiriamali, yani entrepreneurship, badala ya kukaa na kusubiri kazi ambazo hazipo. Takamilisha masomo yangu alafu nitapata kazi. Ndivyo ambavyo mfumo wa elimu ulivyo: go to school, get certificates, then be employed. But wakiisha kamilisha shule wanajua kwamba kile ambacho waliambiwa sicho, yani tables ina turn around tena, unakuta kwamba kazi hazipo. Kwa hivyo hao vijana unaweza ukawashauri vipi, haswa wale ambao walitegemea kwamba watakwenda kufanya kazi kwenye maofisi? Sasa hivi tunajua badala ya watu kuajiri, wanafutwa kazi. Sasa hivi watu wanapunguza wafanyikazi kwenye makampuni, serikali nayo haiajiri. Kwa hiyo ushauri wako kwa vijana hao ni upi?
Ndiyo, ni nafasi ambayo mtu anaweza akafika akafurahi na kucheka kidogo, kwa sababu ya maisha ambayo leo hii tunaishi. Kwa sehemu moja naweza nikasema jamani, serikali ilifika mahali ikaona njia mbadala ya kumsaidia mwanadamu kuishi vizuri ni ile mbinu ya kurudi katika maisha waliokuwa wanaishi kitambo. Kwa sababu tukikumbuka tukiwa shuleni kwa miaka ya nyuma ya 1990s na 80s, wazazi wetu waliposoma miaka ile walikuwa ni kwamba ungepata ni watu wachache ambao wangeenda shule ya upili. Na tumekuja 90s tukapata bado kuna hali ya kusitasita, serikali ikawa inang'ang'ana na maisha vile wanaweza wakaboresha mazingira ya watu wote kuwa sawa. Leo hii tuko na miaka 2000 na miaka hiyo imeboreshwa kwenye mazingira ya ugumu sana. Unapata mtoto ameenda university kwa sababu mtazamo wa yule kijana ni kwamba aweze kuishi maisha yanayofanana na watu wengine. Na ndio unapata watu wengi wangeenda kusoma university na wakaishia Nairobi, wakaishi maisha ya Nairobi hivyo, bila kuwa na mtazamo wa kuja kutengeneza mazingira na kuboresha mazingira ya employment, kwa sababu mi naamini kwamba mtu anapokuwa amesoma na akafika mahali anahitaji kuwa na mbinu mbadala ya kuumba mbinu ya kupata kazi.
Mhm. Mhm.
Watu wengi wanapokuwa wanasoma wanakuwa matarajio ya kuajiriwa kazi, na huo ndio mtazamo ambao umepoteza vijana wengi sana.
Mhm. Ndiyo. Mhm.
Mtoto amesoma mpaka university, amerudi nyumbani hana kazi.
Mhm. Hana kazi, anakaa tu.
Unaona, kazi ambayo ameisomea kwenye mazingira aliyo haipo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Umeona? Sasa anabaki katika hali ya ukiwa. Leo hii kuna wa university wengi ambao wako katika bodaboda, wanafanya kazi ya bodaboda, na ni mtu ambaye amesoma na kisomo chake kizuri tu, ambapo angekuja aumbe mbinu ya kuajiri vijana wengine wadogo.
Mhm. Mhm.
Unajua, kisomo, wakati mtu amesoma, si kwa sababu anahitaji kuajiriwa aweze kulipwa mshahara.
Mhm. Mm. Mhm.
Ameajiriwa, amesoma ili akaweze kuwa na creativity mind ya kuja kutengeneza mbinu ya kazi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watu waliosoma, ukienda Nairobi, watu ambao wamesoma sana sana, nashukuru sana kwa sababu ya kabila hili la Wakikuyu.
Mhm.
Wakikuyu, mtu anaposoma anarudi nyumbani kutengeneza mazingira ya kuajiri watu wengine kazi.
Mhm.
Wakati huo akiendelea kusubiri, anafanya application, anafanya a lot of application kusubiri kama anaweza kaajiri, lakini yeye hapa nyumbani ametengeneza mbinu ya kutengeneza kazi kwa ajili ya watu wengine, kwa sababu ameenda kusoma ili akaweze kutengeneza mbinu ya kufanya kazi.
Ah. Mhm. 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 Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ile kazi unapata wengine wametengeneza watu wanaanza kutengeneza hata ndege. Ameenda kasoma, anakuja kutengeneza mbinu ya kutengeneza ndege.
Aha. Aha. Mhm.
Sasa ndege, unajua Kenya huwezi ukatengeneza ndege ukapewa kazi hivi hivi.
Ikatumika ukweli.
Unaona, wanachukua ule wazungu wako very creative sana.
Mhm.
Mzungu anachukua ile mind ambayo iko so creative, anaichukua anaipeleka kwao, inafanyika faida kwao.
Aha. Mhm.
Unaona, yule mtu anakuwa mtumizi pale ama mtumwa pale kwa faida ya wazungu.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa watu wanapokuwa wametoka shuleni, anakuja nyumbani akiwa na mtazamo, kwa sababu aajiriwe kazi ofisini, aje akae vile Madam Papo amekaa hapa hivi, unaona, amekaa ofisini, amekaa kwenye kiti cha mzunguko, unaona.
Mhm. Mhm. Ndiyo. Ehe. Mhm. Ndiyo.
Sasa huo ndio mtazamo wa vijana, lakini pasipo kujua kwamba anaweza akatengeneza kazi pasipo na kazi.
Mhm. Mhm. Ndiyo.
Unajua, kisomo kinaweka mtu akili ya kuwa mbunifu, umeona, si kwa sababu ya ufundi huu tunaofanya, lakini uwe mbunifu, unaweza ukatengeneza kitu ambacho hakiko kikawepo.
Mhm. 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 Ndiyo. Mhm.
Unaona, kwenye Biblia vinasema kwamba Mungu akaketi chini, wakaketi chini, wakazungumza kwamba na tumuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
Mhm. Mhm. Wetu. Yetu.
Unaona, na akasema kwamba tumeumba mwanadamu kwa mfano wetu.
Ehe. Creativity.
Ina maana sisi ni waumbaji, sisi ni miungu wadogo, tuna uwezo wa kuumba hata kazi.
Mhm. Ukweli. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa vijana, msitegemee kazi ya kuajiriwa tu.
Mhm.
Korona ilikuja, ilisababisha watu wakakosa kazi, lakini yule mtu alikuwa na mawazo ya kubuni kazi, leo hii ni tajiri katika uso wa Kenya, katika nchi ya Kenya.
Mhm. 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 Ukweli. Mhm.
Ametengeneza biashara yake.
Mhm.
Hebu enda kwenye biashara ya Kehancha, hebu angalia wale watendakazi, wale ambao ni wale wafanya biashara wakubwa Kehancha, waulize, hamkusoma?
Mhm. Mhm. Ehe.
Ataambiwa tulisoma, lakini kazi ilikosa ofisini, tukarudi kutengeneza mazingira yetu.
Mhm. Mhm.
Kwa mfano, tuna kijana anaitwa Dan Kehancha.
Mhm. Mhm.
Kehancha, mtu ambaye anauza bei nzuri, naweza nikatangaza hiyo biashara yake.
Mhm. Mhm.
Dan ni mjasiriamali mzuri sana.
Ndiyo.